Huu ndo itakuwa tamati yake. Na jana beki wa kulia Israel Mwenda, bwana mdogo huyo amesajiliwa wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda ni usajili wa namna gani na mambo pia yanaendaje huko? Tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa Ezekiel Kamwaga. Huyu ni kaimu afisa habari wa Simba.
Ni jambo zuri kwamba ni kijana wa Kitanzania ambaye ana potential ya kuwa mchezaji mkubwa sana huko mbele ya safari. Kwa hiyo ni vizuri kwamba ile falsafa yetu ya kusajili vijana na watu ambao wana njia ya mafanikio tunaendelea kuitekeleza.
Mwenda amemwaga wino wa kuitumikia Simba kwa muda gani?
Ni muda wa miaka 3 ndio muda wa vijana tunawasajili. Kwa hiyo miaka 3 tutakuwa naye, na kama atakuwa mzuri zaidi atakuwa miaka mingi zaidi ya hii.
Na hivi tunavyozungumza tayari Mwenda yuko na wenzake huko nchini Morocco.
Yes, Mwenda tayari yuko na wenzake Morocco.
Na baada ya Mwenda ni nani sasa mwingine mzawa ambaye anaingia? Maana nikiangalia katika listi yenu ya wachezaji wa kimataifa ni kama mmekamilisha tayari.
Mimi huwa ninaambiwa kwamba mchezaji wakishakuwa wamemalizana naye wanatangaza. Nafahamu window ambayo imeshakuwa sasa hivi ni ile ya usajili wa kimataifa, lakini window ya usajili wa ndani na kwenda mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kwa maana ya kusajili bado fursa ipo kwa sababu dirisha linaruhusu, lakini mimi sijui kama kuna mwingine anakuja au mwingine aje, kwa sababu wanaofanya usajili ni watu wengine, na wao wakimaliza shughuli yao ndio wanatuambia sisi wengine tutangaze. Kwa hiyo hapa siwezi kusema kwamba tumemaliza au hatujamaliza, kwa sababu hilo neno sijapewa na mabosi zangu.
Kwa hiyo hauna makabrasha yoyote ya sura mpya ambayo inakuja Msimbazi?
Hapana, mpaka sasa hapana, sina sura nyingine, lakini sisemi kwamba ndio mwisho, kwa sababu sijui kinachoendelea nyuma ya pazia.
Naam, na tumeona pia leo mmewashukuru Clatous Chota Chama pamoja na Miquissone na mkitangaza rasmi kwamba mmeachana nayo, lakini kilichoacha maswali mengi kwa wadau na mashabiki ni kuonekana wachezaji hawa ni kama vile pesa ambayo imetumika kununuliwa imeendelea kufanywa siri.
Kwanza la kwanza, suala la kutotangaza gharama ya mchezaji sio jambo la kawaida, la ajabu, ni jambo la kawaida kabisa. Naweza hapa nikakutajia mifano ya wachezaji wa kutosha ambao wamewahi kuhamishwa bila kutaja gharama, kwa sababu swala la gharama lina sababu zake. Kuna wakati hakuna shida kutaja gharama ya mchezaji, lakini kuna wakati unaangalia. Mimi nitakupa mifano miwili kwa nini kutaja gharama pia sio vizuri sana hata kwa timu husika na kwa mchezaji. Wakati mwingine ukisema tumemchukua huyu mchezaji kwa gharama kubwa sana, washabiki wanategemea makubwa kwa mchezaji, na wakati mwingine makosa yake madogo anayoyafanya, na hii mitandao ya kijamii ya siku hizi Yusuf, utakuta akikosea kupiga wala kucontrol tu mpira kwa kifua, watu wameshaanza huyu ndio milioni kadhaa, huyu ndio milioni kadhaa. Kwa hiyo mchezaji anapata pressure ambayo hana sababu. Kwa hiyo hapewi hata muda wa kuzoea timu yake mpya na mazingira na kila kitu. Kwa hiyo ile ada ya uhamisho kwa wachezaji wengine inakuwa nzito sana. Kwa hiyo kama timu zina akili au zinaona kwamba huyu mchezaji anahitaji kulindwa, wala utaji hiyo gharama. Lakini wakati mwingine inategemea na aina ya biashara. Inaweza kuwa biashara kwa Simba nzuri, kwa timu nyingine wanaona labda Simba waliobana sana kiasi kwamba ukitaja hiyo gharama watu wataanza kuulizana mbona umemsajili kwa bei hiyo wakati umemsajili fulani kwa bei kadhaa. Kwa hiyo mambo kama yanafanyika inategemea tu na wakati huo kama kuna ulazima au hakuna ulazima. Na tukitazama mazingira hivi, mazingira ya uhamisho na kwa mashauriano na timu zingine tukaona haina afya kutaja, lakini ni jambo la kawaida kutaja gharama za mchezaji aliyeondoka.
Naam. Na ni rasmi sasa, hizi zitakuwa ni sera mpya za mabingwa wa kandanda nchini Tanzania Simba.
Sera ya kufanyaje?
Sera ya kutokuweka hadharani thamani ya pesa ambayo imetolewa kwa ajili ya mchezaji.
Hapana, tulivyomuuza Emmanuel Okwi mlitajiwa gharama. Tulivyomuuza Mbwana Samatta tulitajiwa gharama. Kwa hiyo huu wala sio utamaduni wa Simba wa kutotaja gharama, lakini jambo la msingi ni kwamba kuna mazingira, baada ya kushauriana na wale ambao unawauzia wachezaji, mnaweza mkakubaliana kwamba tusitangaze hiyo gharama na mnaweza mkakubaliana pia mtangaze. Kwa hiyo kinachoamua ni muktadha, yani context ya hiyo transfer iliyofanyika. Kama muktadha unaruhusu gharama kutajwa, gharama zitatajwa, na kama muktadha hauruhusu gharama kutajwa, basi gharama haitatajwa. Na hili sio jambo ambalo limepigwa marufuku na FIFA au CAF. Inaruhusiwa vilabu kutotaja gharama. Cha msingi hizo klabu mbili pamoja na mchezaji mmekubaliana hayo ambayo mmekubaliana.
Haya, mesikia jamani mambo jinsi yalivyo huko wekundu wa Msimbazi Simba. Ezekiel Kamwaga akizungumza mambo mengi kuhusiana na sajili ambazo zinaendelea, lakini kule amemuuliza swali la mwisho hapo kuhusiana na ishu ya kutoweka wazi Thamani ya mikataba ya wachezaji. Huwa sio lazima kufanya hivyo, eh? Ingawa sometimes ni watu inahitaji wajue baadhi ya details.
Nafikiri unakumbuka tumezungumza sana jana.
Tulizungumza, yes.
Mm.
Tulizungumza kuhusiana na swala hilo
Kinachobaki sasa mwisho wa siku ni maamuzi ya taasisi.
na makubaliano yao pia. Maana niliona kuna kitu Ally Kamwe aliandika, anasema kwamba wachezaji wengi hawapendi mishahara yao iwekwe hadharani, hususan hapa wa nyumbani, kwa sababu wanaogopa virungu. Amangile, unapenda mshahara wako ujulikane na hadhira kubwa ya watu?
Unajua nafikiri kibongo bongo, nafikiri
Sasa inategemea taasisi gani unafanyia kazi.
Ila sasa Wasafi ni taasisi kubwa.
Yani nakwambia kwenye njia gani, kama kwenye football, kama kitu kiko public, watu watakipata tu.
Mm.
Kwenye football watu watakipata tu kwa sababu
Lakini bado hatujui mishahara ya wachezaji wengi tu.
yeah, listen, sio kwamba kuna mchezaji anakuja anataja mshahara wake ama wakala anaenda anataja mshahara wake. Kwa wenzetu wale huko waliopiga, Ahmed hapendi kuwaita wenzetu, lakini saa kwa wenzetu waliopiga hatua huko, ya vitu hivyo ni public knowledge, yani kila mtu avijue, kwa sababu mwisho wa siku unakwenda kuwa registered kwenye, kwa mfano Uingereza, unakwenda kuwa registered kwenye chama cha soka FA.
Hatua kuti. Sure.
Kwa pale FA kila kitu John ni public knowledge. Niliwahi kumsikia kuna siku Gary Neville aliwahi kuwa anasema mimi nihitaji wakala wa nini, kwa sababu kila kitu kwenye mishahara kwenye nini ni public knowledge. Unaweza kwenda FA pale ukauliza kwamba okay, kwa mfano mimi labda nataka kusaini mkataba mpya Manchester United, akawa anasema naweza nikaenda pale FA nikamwambia hebu naomba nione mshahara wa Lee Dixon, kwa sababu yeye alikuwa beki wa kulia wa Arsenal, naomba nione mshahara labda sijui wa Jamie Carragher wa nani.
Mm. Eh.
Alafu akishaona okay, mimi uwezo sana wale nimewazidi, labda nimewazidi, kwa anaenda kwa David Gill anamwambia nahitaji mshahara kiasi fulani. Kwa wenzetu ni public knowledge ipo tu. Sasa huku kwetu sijui kama huo utaratibu upo kwamba mtu unaweza tu ukajua mshahara wa footballer kila kirahisi, lakini kwa
Ngumu.
nafikiri kuna it makes sense kuto kuchukua kila kitu ambacho wanakifanya wazungu.
wenzetu iko ni public knowledge.
Kwa maana gani?
Yeah.
Kwa maana ya utamaduni na mazingira yetu
Ni utamaduni na
Kabisa,
binafsi.
mazingira, yes, yeah.
kabisa.
Kwa sababu mishahara pia wachezaji sio ile.
Sio kivile, yes.
Kwa hivyo kuna mawili, watu wakakupiga vibomba baada ya kuona walipwa vizuri, lakini watu wengine wakasema do, huyu bwana ndo analipwa hivi. Ikawa mambo ni mengi sana.
Kwa wengine wanaweza wakakushusha au wengine wanaweza kupandisha, huyu ana hela huyu.
Kwa hivyo nafikiri kwa tamaduni zetu wenyewe wa Tanzania ibaki tu kama ilivyo kuhusiana na mshahara, lakini ada ya uhamisho iwekwe wazi.
Yeah. Ibaki kama ilivyo. Na nafikiri hata kwa mfano kwenye ada pia ya uhamisho.
Sasa
Yaani kuna vitu tunasema wenzetu hawavifanya vizuri, lakini kila kitu kina apply kutokana na mazingira. Sio kila kitu mzungu anachokifanya kina apply katika mazingira ya kwetu. Haiwezekani. Kwa hiyo tunaangalia na mazingira ambayo sisi tuko nayo. Je, yanaruhusu kuapply kile ambacho wenzetu wanakifanya better zaidi, au tunaweza tukakichukua? Aliwahi kusemaga Zaka, una copy, una customize afu una paste. Sio tu una copy na kupaste.
ndio na kupaste ya.
Unaweza ukakichukua alafu ukakimegamega wewe unavyohitaji alafu ukakipaste.
Kweli.
Kwa hiyo sio kila kitu tukichukue kama kilivyo tukiweke huko. Inawezekana mazingira yao yanaruhusu, mazingira yetu sisi labda hayapo katika kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo hata katika hizi ada za usajili, ukweli ni kwamba kwa wenzetu kule wana access. Kwa mfano, unaweza ukaona labda Romelu Lukaku amesajiliwa na Chelsea. Nenda kwenye website ya Chelsea, utaona ni duration ya mkataba, utaona tu mkataba, utaona tu na takwimu zake, hutaona ada ya usajili. Never ever ever hutoiona ada ya usajili.
Eh, eh, eh.
Lakini kinachotokea ni kwamba wapo watu ambao wanatoa zile access za watu kwa sababu wanajua kama hutoweka kwenye website, wenyewe kule wanathamini sana mashabiki. Mashabiki watajuaje Lukaku kasajiliwa kwa kiasi gani?
Kabisa.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kuna watu ambao wanapata zile access za kujua mshahara. Kwa hiyo wanaweza hata wakaongea na Marina, wanaweza wakaongea hata na Petr Cech, akawaambia tu, akiwaambia Petr Cech na Marina bado wanasema, tunasema plausible deniability. Yani bado wanaweza kukataa kwamba mimi kwani nimewahi kukutajia? Kwani Chelsea tumewahi kutangaza? Huyo tu ni mwandishi wa habari.
Eh.
Lakini ukweli wamewaambia kwamba tumemsajili Lukaku kwa paundi milioni 97. Kwa hiyo wanajua waandishi wa habari ambao ni nguli, ambao wanaaminika, wataenda watapost yale. Kwa mashabiki watapata kile kitu ambacho kimetokea. Ila tu wenyewe klabu kama klabu hawawezi kuandika. Kwa sababu gani? Ile pia ni sehemu ya mapato ya klabu. Ni sehemu ya mapato ya klabu. Mapato ya klabu saa nyingine sio lazima yawekwe yawe public knowledge. Kila mtu tu hayajue, kuna mahala kwake.
Na vitu vingine huwa vinatamkwa kwenye AGMs, Annual General Meeting, katika ile mikutano ya mwaka mzima. Kwa kutakuwa pale na mainvestor, manini, watu wanaokwenda pale wanatajiwa kila kitu cha klabu. Tuliuza kiasi fulani, tulinunua kiasi fulani, salary cap yetu iko kiasi fulani. Kwa hiyo ukitoka pale, kama mimi nilikuwa kwenye kikao, huyo alikuwa kwenye kikao, obviously mimi naweza nikamtafuta tu hata Chazi Abel mwandishi wa habari, nitamwambia bwana, nilikuwa kwenye kikao cha timu yangu ya mbao cha mwaka mzima, yule mchezaji bwana tulimnunua kiasi fulani. Kwa hiyo amepata kwenye direct source. Kwa hiyo hata akiweka kule mimi nitakuwaje nabishia.
Inakuwa sawa.
Kwa hiyo mashabiki ndio wataanza kupata kutokea huko, lakini klabu moja kwa moja kuandika bwana Man City tumemnunua Jack Grealish kwa paundi milioni 100 pale kwenye website yao, forget it.
Na kingine kwa kuongezea, inawezekana si klabu, si kiongozi wa klabu, lakini hizi transactions zinazofanyika zinapita katika mabenki na lazima kodi zilipiwe.
Yeah.
Yeah, of course.
Sawa. Sasa pale ni wale watu ambao wanahusika huko pia wanaweza wakatoa hizo information. Na ndio maana hata sasa hivi katika vilabu vyetu hivi pesa huwezi ukapewa mkononi, lazima ipite benki. Na ikipita benki lazima serikali ipate pato lake.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hapo unaweza ukapata thamani ya mauzo ya mchezaji na kila kitu hapo. Hata mishahara sasa hivi ya wachezaji wa Tanzania 90% inalipiwa kodi. Kwa sababu sehemu ambayo nilikuwepo walikuwa wanakuja TRA wanakagua na mahesabu yalikuwa mazuri. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba serikali ina mkono wake. Kwa hiyo kama serikali ina mkono wake, maana yake information zinaweza zikapatikana. Nitatoa mfano mdogo tu. Kulitokea tafrani kubwa ya Rolls Royce, kila mtu anakumbuka. Lakini kuna watu walienda TRA wakajua bei ya gari ni ipi, kodi yake ilikuwa ni ipi, na kila mtu akaridhika. Kwa hiyo kupata hizi information si lazima iwe katika club, si lazima kiongozi. Kwa hiyo kuna maeneo mbalimbali unaweza kupata hizi information.
Kwa hiyo tukirudi kibongo bongo, mwenye nyumba anakudai alafu anajua mshahara wako, alafu anaangalia tarehe.
Kwa kweli